Red cap. Leo nimesahau nyumbani. So when you hear Koofi Gaduud, that's not my official names. That's my political signature. And it means the guy with the red hat. My name is Abdulaziz Hassan from Kamukunji. Assalamu alaikum to Muslims in the hall. Ramadan Mubarak. Samantha, we celebrate you and we recognize you. Where I come from, we hunt for opportunities. So, Mr. Socrates, when you see me here, I'm not here only to make speech or maybe interact with your students and college staff. I'm hunting for opportunity, business opportunity rather. Whenever you see Abdi somewhere, just imagine Njuguna or Kamau. So natafuta tu namna ya kuuzia njugu wanafunzi wako, tukuje kwa shule tuwauzie njugu. Nimefurahi sana leo kuja hapa kushirikiana na nyinyi kwa hii mkutano ya official launching for Brookfield. Nimejuana na Socrates kwa miaka 2 sasa nadhani, na nimemjua kama mtu ambaye ako na high integrity, someone who is very creative and who is so passionate of what he does. So I am here to really recommend his work and the work of his team and applaud the effort they have made so far. The thing that really, ile kitu imenivutia sana kwa Brookville College is this app, mDarasa, where now I think where I come from, Kamukunji, hakuna college ama institution yoyote iko na platform kama hiyo. And as you know, Kamukunji hosts two of the major markets in the country, which is Gikomba and Eastleigh. And you know, a place with such a entrepreneurship spirit, you will really want to automate the business operations. Sahi tuko analog kabisa, from hotel booking to stock taking, everything is done manually. So your technological advancement and your innovations is highly needed in my constituency. So you are doing a wonderful job, and I'm here to applaud you and really support you in whatever capacity. I'm here to meet my brother in politics. I don't know if you are vying for the first time. You are vying for the first time. Okay, I'm vying for the second time. And I will tell you a story behind why I'm vying for the second time. Ile ya kwanza ilikuwa kubahatisha tu. Unajua kujichocha. Ilikuwa kujichocha tu, kusema tu nimefika kwa debe, mimi ni mheshimiwa. Lakini kuna sehemu kama hii nimealikwa. Alafu I was supposed to be the man of the moment. So I was told I'm the guest speaker, I am sijui nini, the master of ceremony. So nimejipanga suti yangu vizuri, nimevaa vizuri, nikajipamba, nikakuja na cameraman yangu, kila mtu. Sasa mimi ni mtoto kutoka hood, yani sasa mimi ni mheshimiwa. Kufika huko naambiwa, brother, sona vile waheshimiwa wanakalishwa hivi kwa panel, naambiwa wewe kaa na vijana huko. Ile siti yangu mimi nilikuwa nimetayarishiwa, last minute akapewa incumbent, huyo mheshimiwa wangu Said Yusuf. And then to even make it worse, he was given us a moment, an opportunity to make his speech. Sasa ndio anaanza kutuangamiza kabisa. So na hawa vijana, oh, wanakuja kuvaa masuti hapa, wanajifanya wanaweza kazi. Kwanza before waanze kuitisha MP, Si wangeanza na MCA ama wangeanza na ward administrator, kitu kama hiyo. Wasipoteze wakati wenu, hawa hawajiwezi, hawana kazi. And 90% of the audience are youth. And you know he's mocking them and they don't realize. Ati huyu kijana hana kazi, hajiwezi, hajui kenye anafanya. Right now, I'm vying to prove him wrong. To prove him wrong, kwa sababu it was his responsibility at the end of the day, if there is a youth, if there is an employed youth in his constituency, to make sure that youth gets employed. And if he can't do it, the least he could do is to spare the embarrassment. So kama ameamua kuniembarrass, sasa mimi nimesema wacha nikuje niombe kazi. Nilikuwa naona akisema huyu kijana, although nilikuwa na kazi ambaye si kubwa kama yake, lakini nilikuwa naona embarrassment kuniita kwamba mimi sina kazi na napotezea watu wakati. Lakini saa hii I'm a very proud unemployed youth. Unemployed in terms of public office yangu niko nayo, lakini natafuta hiyo ya cream, unaona hiyo ya milioni 1, malevy, sijui hizo ma allowances, tunatafuta hiyo sasa. Saa hii ningependa kueleza hapo Kamukunji, saa hii tuko na siasa yetu moja inaitwa Eastleigh Kando Initiative. Si mnaelewa Eastleigh ni sehemu ya Walalo? Sasa hii ni kama tunaanza kujisikia tunataka kuwa na constituency yetu, kwa sababu baba amesema inawezekana. Hata kama BBI watu wengi hawapendi, lakini sisi, see, I told you, we hunt for opportunities. So when we see BBI, we see Eastleigh constituency. We see an extra constituency for us. So anytime you hear about Eastleigh Kando Initiative or someone trying to make Eastleigh an independent constituency, tafadhali msiseme hao waria wamezidi. Muone tu kuna kaabdi fulani hapa anajaribu kwa hustle, unaona? Otherwise, congratulations Brookville College, na watakia kila la heri, na pia saa hii sijajipanga vile nitazungumza kama nani, kama mtu mzima kuhusu Samantha, lakini kuna vile nitajipanga na nitarudi na nitahakikisha. I have a 4-year-old daughter, by the way. See, she's 4 years, yeah? 9. Oh. Yeah? Oh, she's in class 4. Nilikuwa nimesikia hiyo 4 nika. Okay. My firstborn is 7 years old, so na niko na ya 6 years old, niko na 4, niko na 2. Unaelewa? So nimeshukuru sana kuwa na nyinyi, nimefurahi kushirikiana na nyinyi kwa hii mkutano. Muendelee kujibamba na mtu na by the way, happy Labor Day. Rais ametufungulia nchi leo kidogo, saa hii tunaweza kula iftari kidogo. Unajua last night, until last night tulikuwa tunakula hiyo iftar ni kama tuna joke. Juu iftar inaanza from 7:20, 7:15 p.m. Na si unaelewa iftar ni kubwa juu tulikuwa tumefunga the whole day. So chakula ni mingi, vya kunywa ni mingi. Hatukuwa na time ya kukula vizuri. Lakini saa hii naona president ametusaidia sana. Ametufungulia nchi. Saa hii tunaweza enda Garissa ku celebrate Eid na pia tunaweza move around mpaka saa 4 usiku. Asanteni sana. Thank you so much.
Thank you so much. As it has been said, opportunities are like sunrise.